Ya ujinga ya wizi itaisha peke yake.
Baada ya miongo ya migogoro katika mpaka wa Kericho Kisumu, kituo kipya cha polisi kimezinduliwa katika eneo la Jimo East, eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu, ili kuhakikisha kuna hatua za haraka kutoka kwa asasi za usalama endapo kutashuhudiwa matukio yoyote ya utovu wa usalama. Bramwel Bwire alihudhuria sherehe ya ufunguzi wa kituo hicho cha polisi, akazungumza na baadhi ya waathiriwa wa migogoro ya awali na kutupa taswira ya namna uwepo wa kituo hiki utawafaidi wenyeji wa eneo hili.
Kwa miongo kadhaa, jamii eneo hili imeishi kushuhudia visa vya wizi wa mifugo kutoka kwa jamii jirani. Kila mwongo, wakazi wa Sondu na viunga vyake huko Nyakach daima wamelazimika kuhama makwao na kutafuta hifadhi katika kambi za muda. Lakini huenda hilo sasa likawa swala lililopitwa na muda. Kituo kipya cha polisi cha kwanza na cha aina yake katika eneo la Jimo East kimefunguliwa rasmi. Maafisa 11 waliojitolea wametwika majukumu ya kuhakikisha kuwa wakazi eneo hilo wanashuhudia usalama waliokuwa wakiutamani kwa muda mrefu.
Kwa sababu gani tuna furaha? Tutalala. Sisi tunapika saa 1, unaingia kulala, mzee ako nje. Ikifika saa 6 mzee ametoka, yeye yuko huko nje anangojea ng'ombe. Lakini kama mama amekuja kutusaidia, tuna furaha. Wacha tushukuru Mungu.
Katika hafla ya ufunguzi rasmi wa kituo hicho cha polisi, viongozi wa eneo hilo ambao kila mara wameshuhudia visa vya vita hapa walihutubia wenyeji na hotuba zao zilishamiri ushindi na faraja.
We are looking forward to a future of peace, and may the last episode of wrestling be the last, and the last episode of the violence be the last. We welcome to Nyakach, and this is just the beginning in the long-term journey of security for this constituency.
I don't feel happy when there are clashes. The mothers and the children go to Onyuongo, Ndoris, to Pamba even and again. That's why we strive to have this thing done.
That what we should do as county government, we are going to do, including bringing water to this place, making access road to this place, and making sure that this place is secured enough.
Na maafisa wa usalama waliovalia sare zao rasmi walihakikishia umati huo kwamba uwepo wao si tu utaratibu bali ni dhamira ya kudumisha amani na usalama.
Wakati ambapo tunajua vizuri kwamba mtoto wako hajaingia, ako kwa group ya suspected criminals. Sawa sawa. Kwa hivyo wakati ambapo tuna askari anakuja kwako nyumbani, usiseme ya kwamba amemuonea. Ni wakati ambapo ametembea masaa mabaya.
Kituo hiki kipya cha polisi kilichoanzishwa, ingawa ni cha wastani, ni zaidi ya miundo tu. Kwa wakazi hapa ni mwanga wa matumaini, ahadi ya ulinzi na mwanzo mpya kwa mpaka unaoshuhudia machafuko kila mara. Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.
Kikundi cha kina